Kama mtu hajakuoa, style ni missionary peke yake, kama tiaro chafu. The more unapea mwanaume access kwa style zote, hata mkafanya harusi ya kanisa, ataanza kukucheat immediately. Juu hakuna kitu mgeni unampea. As in, si mkae hivyo mkipepetana tu missionary. Hizi zingine utamsurprise once amekuoa. Vitu zingine, sasa the moment umepea mwanaume access before hata akuoe, amekupepeta style zote za deep state, hakuna kitu ataona mgeni. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Wasichana mkuwe na standards. Style zingine hata watu wazee wanazifanyanga once, eh? The moment wewe ni kasichana kadogo umeanza kuambiwa guza pale kwanza kadogi, kama unapepetangwa na hujaolewa, usidhani huyo mtu wale wa hey, I think 2% ndio watawawa. The moment unaonyesha mwanaume uko na experience ya mechi kuliko nyanyake, ndio anaboeka na wewe kama tiaro chafu. Nikiwaambia ukweli mnaboeka. Hebu imagine umechokoza kakienyeji kameingia kwako, kamekutoa trouser kakirusha huko, kamekugo down, eh? Utaanza kuogopa. Twingine niliona hata tunawa challenge, eh? Ati wewe hujui kuhandle wanawake. Kamtu kamepepetwa na ages zote, kako na experience za mechi za kabila zote. Eh, aka ni kamtu kenye utaoa. Unadhani kuna mwanaume anataka kuoa mtu mwenye ako na experience ya mechi kuliko nyanyake? Hmm? Mtu mwenye throughout anakuchallenge kwa kitanda. Wanaume wanatakanga wakuwe ndio waandishi, ni wao wanakufunza. So kama wewe ni msichana umezoea mechi, uko na experience ya style kama 50, usiwahi onyesha mwanaume hata ukiingia kwa new relationship. Nyamaza, jifanye fala, peana missionary peke yake. Kasichana kadogo miaka 22 unaambiwa guza pale, unaweza. Style zingine utaparalishwa. Kuna style zingine unapepetwa hivi ukitembea mwili inaingiza hewa. Eh, unasikia pusi ni kama inanyamba. Usikubali style kama hizo na mtu hajakuoa. Kama tiaro chafu, nikiwaambia ukweli unaongea tabia baya. This is the bitter truth. The more mwanaume amekupepeta hizo style zote, hata mkioana anaanzanga kupepetana immediately. Unashangaa, aka kasichana hakuna style sijakapepeta hata tukiingia kwa marriage ni nini new kananipea? Na no wonder unapata mabwana zenu wanaanzanga kucheat immediately juu hakuna kitu mgeni. Na unajua the moment mwanaume mumeingia kwa relationship unaanza kumuonyesha uko na experience ya mechi kuliko hata nyanyake, the more anaboekanga na wewe juu anaanzanga kujiuliza, eh, aka kamepepetwa sana. Hakuna mwanaume anataka kamtu ni pro kwa mechi kumuliko kamtu kenye kana mchallenge. Eh, kwanza niliona mwingine akiniambia, nakuja hivi napepeta kademu kanaanza kuniambia kuna kakitu nataka tujaribu, tulikuwa tunajaribu na Brayo. Yaani kamtu kako na tu fetish walikuwa wamejaribu na Brayo, anataka wamejaribu na huyu wake. As in, as a man utafeel aje? Imagine unapepeta kademu kanakwambia, ai, Brayo alikuwa ananifanyia hivi, sijui nani alikuwa ananifanyia hivi, as in, ina lower self esteem ya mwanaume. Na wewe msichana, nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. The more mwanaume amefika place umeintroduciwa kwa family planning, mtu ameanza kuface hormonal imbalance juu ya tudawa. Niliona mwingine akiniambia, wa nilikuwa na kademu kana meza vitu kila siku nikikakataza, akataki kusikia. Sasa ilifika place kananyesha daily. Unaona mwanaume anajua hauna standards. Kama wewe ni msichana, ambia mwanaume huwezi kuanza family planning kama mtu hajakuoa. Hebu imagine, utaface infertility before hata uingie kwa marriage. Na naona unapata twingine tuliji waste. Mpaka kakifika akawezi pata. Kuna wenye wana face infertility naturally, but twingi tulimess up na hormones. Kamtu pitu kanameza kama mara moja, aka katawai shika, aka kanataka ukapeleke kwa gynecologist miaka kama 3 kwa sababu kalichezea mwili. Mtu akuwe na standards. Mwili ni yako. Eh, wachana na kamati ya roho chafu yenye itakwambia mbinguni mtapewa ingine. Kuna mwanaume atakaa na wewe kama huzai? Simfanye research, hata wenye wanajifanyanga they are okay with it, huwa wanazalishana nje. Niliona mwingine akiniambia, "Woi, tumekaa na bwanangu 25 years, nilikuja kurealize kuna watoto watatu nje na alikuwa ananiambia I'm okay, I'm okay." Hakuna mwanaume anaweza kaa na wewe bila mtoto unless mwenye anajua ni yeye shida. Kamati ya roho chafu. Niliwaambia sisi ni Waafrika. Mambo za maturity za wazungu hatunanga. Wasichana mkuwe na standards, early access yenye unapea mwanaume. Imagine umechokozwa leo na mwanaume, kesho umempea namba, kesho kutwa umepepetwa. Unampea namba immediately, kesho unatuma nudes, kesho kutwa umepepetwa. Kamati ya roho chafu. You can imagine as a man, mwanaume mwenye amekuchokoza leo, kesho kutwa amekupepeta, atawahi kupea respect? Na hajakupata ukiwa kavanjo, ataanza kuimagine umepepetwa na watu wangapi hiyo miaka yote. Lakini nikiwaambia ukweli mnasema life ili change. Hakuna kitu imechange, hata time kama imechange, wanaume hawaja change. Kamati ya roho chafu. Usikubali kupepetwa style zote za deep state. Style za deep state ni zile zote zina allow deep penetration. Usipepetwe mpaka utembee hivi unasikia mwili inatoa hewa. Kamati ya roho chafu. Ukiingia kwa marriage bwanako ataenjoy nini? Kamati ya roho chafu. The more unapepetwa na wanaume wengi, the more unaparalishwa.
Nikiwaambia ukweli, mnasemanga miili mpya mtapewa mbinguni. Nani alikwambia kuna miili mtapewa mbinguni? Ye kuambililiwa si kupewa, hiyo ni Kikuyu proverb. Tunza mwili yako, mwili ni yako. Ukifika place una face infertility utalia peke yako. Hata watu watakusengenya. Unajua kamati ya roho chafu. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. 80% ya wale watu wana face infertility ni watu wali mess up na hormones, 20% naturally. Simfanye research. Mtu anameza P2 daily. Inafika place unanyesha throughout. Umeinterfere na your hormones. P2 haustahili kukunywa more than two times a year. Ngoja usikie kamati ya roho chafu na inakuanga ya emergency. We ni emergency na ni wewe unapigia mbrayo mkapepetane. Kamati ya roho chafu. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Usisahau maisha ni yako. Ukiface infertility hakuna mwanaume atakaa na wewe na mfanye research. Labda mwenye atakudanganya ako sawa, lakini ataenda na azalishwe nje. Wanawake, mwili ni yako na utalia peke yako. Anyway, thank you very much for your support. Subscribe to my YouTube channel, guys. Comment. Nawapenda sana.